Matokeo ya mwisho ya uchaguzi nchini Israel uliofanyika wiki iliyopita, ambao ni wanne kufanyika katika muda wa miaka miwili, haukupata mshindi wa moja kwa moja. Kama ilivyokuwa kawaida, kumeibuka mgawanyiko wa makundi mawili. Upande mmoja unamuunga mkono kiongozi wa muda mrefu Waziri Mkuu BenjaminNetanyahu na upande mwingine unampinga. Matokeo hayo ambayo yalitolewa rasmi Jumanne na tume ya uchaguzi nchini humo yamekabidhiwa kwa Rais Reuven Rivlin Jumatano. Bunge la Israel linalofahamika kama Knesset lina viti 120, kumaanisha kwamba mgombea anahitaji viti 61 pekee kuwa na wingi wa viti katika bunge hilo ili kubuni serikali ya taifa hilo. Kwa jumla, vyama 13 vitawakilishwa katika bunge jipya la Israel. Chama cha Likud chake Waziri Mkuu Netanyahu kilipata viti 30, wakati chama cha Atid chake Yair Lapid, ambacho kimeondoa uwezekano wa kuunda muungano na Likud, kikipata viti 17, huku chama cha kihafidhina cha Shas kikiibuka cha tatu kwa kupata viti 9. Hii ina maana kwamba bado kuna fumbo la kisiasa ambalo lazima lifumbuliwe katika taifa hilo la barani Ulaya, na huenda kukaandaliwa uchaguzi wa tano. Kwingineko, Brazil imerekodi vifo vipya 3780 kutokana na maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa COVID-19 kulingana na takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya. Rekodi mpya kila siku tangu kuzuka kwa mgogoro wa kiafya katika nchi hii ya Amerika Kusini, moja ya nchi zilizoathirika vibaya mno kote ulimwenguni. Mgogoro wa kiafya nchini Brazil sasa umesababisha vifo 317,646 na zaidi ya visa vya maambukizi milioni 12.6, wakati karibu visa vipya 85,000 vya maambukizi vikiripotiwa kwa siku moja. Jumanne wiki hii, Rais Jair Bolsonaro alisaini agizo linalotoa karibu dola bilioni 1 kwa mkopo mpya ili kukabiliana na athari za mgogoro wa kiafya katika taifa hilo. Marekani ndiyo nchi inayoongoza kote ulimwenguni kwa mbali kwa idadi kubwa ya vifo na wagonjwa wanaougua ugonjwa COVID-19. Takwimu zilizotangazwa na serikali ya nchi hiyo zinaonyesha kwamba Wamarekani milioni 31,033,801 walikuwa wameshathibitishwa kukumbwa na ugonjwa huo, 563,206 kati yao wakiwa wameaga dunia kwa ugonjwa huo. Nchi 10 zinazoifuatia Marekani kwa idadi kubwa ya wagonjwa COVID-19 ni Brazil, India, Ufaransa, Urusi, Uingereza, Italia, Uhispania, Uturuki, Ujerumani na Colombia. Kote ulimwenguni kumeshuhudiwa visa milioni 128 vya maambukizi ya ugonjwa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona tangu kisa cha kwanza kiripotiwe nchini Uchina Desemba mwaka 2019, huku watu milioni 2.8 wakiaga dunia. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.